Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ametupa neema leo tuweze kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Tunapokuwa hapa duniani kuna mambo mengi sana ya kiroho tunapoyajua tunafungulia milango mizuri ya kuweza kutushindia kwenye kila chochote tunachokifanya duniani. Lakini tusipojua ile milango ya kiroho ambayo inaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu, basi adui shetani atachukua nafasi hiyo kututenga na upendo wa Kristo kwenye maisha yetu. Sasa wapenzi mnaosikiliza, mnaoendelea kufuatilia madhabahu haya katika Kristo, ningependa tu leo tuwe na topic nzuri ambayo inasema hivi kwamba ndoto hizi 8 ukianza kuziona, jua nguvu ya utajiri, nguvu ya baraka ya Mungu imeanza kukufuatilia. Unachotakiwa ni kuanza kutuni maisha yako kuendana na kila ambacho Mungu amekuonesha. Kumbuka Mungu anatuonesha mambo mengi pale anapotaka kutuinua, lakini kwa sababu tunaenda nje ya majira, hatufanyi jambo, basi kile kipindi kinapita. Mungu si kusema hataki kutubariki, na si kusema hataki kutusamehe, na si kusema hataki kutuinua. Anataka tu sana tena kila siku, lakini mamilioni ya watu hatujui namna ya kuenenda katika misingi ambayo itaweza kututune ili tuweze kupata zile baraka za Mungu. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 maandiko anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa tunapokosa maarifa ya Mungu pale ya majira sahihi ya kuinuliwa kwetu, tukachengana na zile baraka au wito wa Mungu, basi tunajikuta tunapoteza muda mwingi kwenye maisha ambayo hayapendezi, tunajutia na yanakuwa hayafai. Lakini tukiweza kutuni maisha yetu tukajua siri za ufalme, hapo tutaweza kushinda na kufanya mambo makubwa. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza na wa 9, maandiko anasema mwanadamu hutafakari njia zake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Lakini maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo mwanadamu lazima afanye jambo juu ya hatima ya maisha yake. Mungu anapokuonesha ndoto nzuri, si kusema kwamba ndo zimeshatimia hapo hapo. Ina maana kwenye ulimwengu wa roho zimeshatimia, lakini unahitaji jitihada na ufahamu wa kujua nini ufanye kwenye ulimwengu wa mwili lile jambo litokee. Unapoota labda Mungu anakuonesha unaongea na watumishi fulani, au anakuwekea mkono au anakuombea, kwa kuna vitu atakavyokuonesha juu ya hatima yako, kwa anakuwa anatamani ufanye jambo fulani litakaloweza kuendana na kile kitu. Kama ni kusoma vitabu, kama ni kuomba, kama ni kufunga, kama ni kukesha, ni kufanya mapenzi yake, labda kuacha dhambi, kuacha zinaa na uchafu kama huo. Kwa hiyo kwa kila mafanikio yana kanuni. Mafanikio ya kimungu yana kanuni. Kwa hiyo Mungu anapokuonesha ndotoni, anahitaji ufanye vitu. Na mafundisho mengi nitakuwa pia nakuelekeza, na baada ya ndoto hizi nitakuelekeza namna ya kubadili hizi ndoto ziwe uhalisia na uweze kuona mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, ndoto unashangaa Mungu anakuonesha, au maono Mungu unashangaa anakuonesha unavuna matunda au unachuma matunda au unakula matunda. Ina maana Mungu ameshaachilia baraka na ni majira yako ya kuinuliwa. Unachotakiwa ni kujua majira kulingana na kila anachosema Mungu kupitia ndoto, maono, sauti au neno akikupa au akikufunulia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pili, ndoto unashangaa Mungu anakuonesha unavuna mazao mengi, mavuno. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba hamjui kama imebaki miezi 4 mavuno yameshakuwa tayari, wavunao watapata ujira. Kwa hiyo unapoona hivyo, ina maana Mungu anakuonesha ni majira yako ya kupata matokeo. Kwa hiyo ukicheza vibaya, adui atatumia hiyo advantage kukutoa kwenye reli na kukuletea labda tabia chafu au mazingira machafu au vitu visivyofaa na kukutoa kwenye ramani. Wengi Mungu anakuwa ametubariki kwenye ulimwengu wa roho, lakini hatujui kubadilisha kile alichotuonesha kwenye ulimwengu wa roho kukiweka kwenye ulimwengu wa mwili, na hapo ndipo tunapofeli na kuishi maisha ambayo hatuyapendi. Lakini kitu cha tatu, ndoto unaona visima vya maji masafi. Maandiko anasema kisima cha Yakobo kile kiliweza kulinywesha wanyama wengi, na yule mama Msamaria tunaona anakuja kuchota pale maji. Yesu ndipo akafika akasema, anywaye maji haya ataona kiu, lakini anayekunywa maji yangu hataona kiu. Kwa hiyo tunaona visima vikisaidia, lakini pia visima vya baraka au maji ni ya baraka, ina maana ishara ya baraka na utukufu wa Mungu.
Lakini kitu cha nne, ndoto unaona upo kwenye bustani ya maua mazuri. Bustani ya Eden ilikuwa ni mfano wa bustani ambayo ilikuwa na uwepo wa Mungu, ambapo kulikuwa na mimea, miti, wanyama, mambo mazuri na mandhari nzuri ambayo ilikuwa ni pumziko ya Adam, lakini pia na Mungu alikuwa akifikia hapo. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi Mungu ameachilia pumziko kwenye maisha yako na anahitaji upitie kipindi cha kupumzika na kufurahi na kula matunda na kukubariki ili aachilie amani na furaha kwenye maisha yako. Tano, ndoto unaona umepumzika chini ya mti wenye kivuli kizuri, upepo mzuri. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi Mungu ni majira yako ya kula matunda ya ile changamoto zako au kama umepitia majaribu, ina maana Mungu anaenda kukuinua na kukupumzisha na kukupa furaha na amani. Sita, ndoto unashangaa unaokota pesa nyingi. Hiyo ni ndoto inaonyesha Mungu atakubariki. Soma kitabu cha Isaya 45:3, anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia tunaona kwenye kile kitabu cha Isaya 60 tunaona watu wa mataifa wakileta utajiri kwa ajili ya watu ambao wamebeba jina la Bwana. Lakini pia tunamwona Yesu kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, mamajusi kutoka mbali wanamletea fedha ambazo hakuwa na mpango nazo wala hakujua kama zitatokea. Lakini saba, ndoto upo kwenye kilele cha mlima unakaliwa jiwe jeupe. Yesu Kristo ndo jiwe kuu la pembeni. Yesu Kristo ndo jiwe, ndo maana tunaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 tunaona kwenye kiti cha enzi kuna jiwe mfano wa yasipi na akiki. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ni jiwe, ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na tunaona pia jiwe ambalo halikutengenezwa na mkono wa mwanadamu ambao ni utawala wa Kristo unakuja kuipiga ile sanamu ya Nebukadreza, ukisoma kile kitabu cha Danieli. Lakini ndoto ya nane, ndoto unashangaa umemjengea Mungu madhabahu au unahubiri Injili au unawaponya watu. Maandiko anasema atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa kisha uzima wa milele. Lakini pia hilo ni agano la milele la utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoona ndoto hizi usizipuuze. Unachotakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu, kuomba rehema ili usafishike, lakini pia na kuziombea kwa kutumia maandiko matakatifu na kwa kunena kwa lugha. Na unaweza upange system ya kuziombea kama ni kwa wiki au siku zote, kila siku unajitahidi unakuwa unaziombea hizo ndoto ili ziweze kuzimwagilia. Maana ndoto lazima tuimwagilie maji. Maombi ni maji, neno ni maji. Lakini pia tunapokesha tukiomba juu ya jambo fulani au tukafunga juu ya jambo fulani, ina maana tunaruhusu uwepo wa Mungu kuanza kulishughulikia. Kumbuka Mungu kukuonesha ni jambo moja, lakini kulifanya lile jambo lifanikiwe ni kitu kingine. Ndio maana kuna watu wengi waliota au waliwahi kuambiwa Mungu atawaponya, lakini kwa sababu walishindwa kuchukua hatua fulani ya kimwili, ina maana walikosa matokeo. Mungu anapokuambia ni rohoni, kwa hiyo lazima ujue namna ya kubadilisha kitu kutoka rohoni kuingia mwilini. Na kadri unavyochelewa kubadilisha na kuombea kitu, ndipo unachelewa kile kitu kumanifest. Muda mwingine shetani anaweza akizuie usipokuwa makini. Kwa hiyo ninachokufundisha hichi ni kitu ambacho nime experience, nimeona watu wengi, nimeshauri watu wengi, na mamilioni ya watu wamepata matokeo nilipoongea nao, nilipowaongoza maombi, na wengine pia nikawashauri. Na wewe pia usipuuze, maana ni mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, ushauri, maelekezo na mafunuo ni bora kuliko hata kuombewa. Haya ninayokufundisha ni jambo ambalo linaweza kukubadilishia historia ya maisha yako yote na kufanya jambo kubwa ambalo hutolisahau kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unaweza kuja madhabahuni, unaweza kuchukua vitabu, ushauri wetu, lakini pia unaweza kujitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ili iweze kuzidi kusonga mbele, na Mungu atakubariki. Maana maandiko yanasema atakayemnywesha angalau kikombe cha maji ambaye ni mwanafunzi wangu hatokosa thawabu. Lakini pia atakayeweza kumgusa nabii atapata thawabu ya nabii. Atakayeweza kumgusa mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Kwa hiyo unapohusika kwa namna moja nyingine, kushare, kulike, kucomment na kujitoa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ili mamilioni ya watu wafikiwe, basi Mungu atakubariki na kuinua. Hujampokea Kristo, unaweza kufanya hili jambo. Sema, Ee Bwana Yesu, leo nakupokea Uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, maana mimi ni mwenye dhambi. Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, uniondoke kwenye kitabu cha hukumu. Leo nimekupokea kama Bwana na ninakuamini. Naomba uniongoze mpaka mwisho wa dahari, mpaka siku ya kuja mbinguni kwenye mkono wako wa kuume. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kunikubali, kunisamehe na kunitakasa na kunitoa mautini na kuniingiza uzimani. Asante. Baada ya hapo, Mungu akurehemu, Mungu akubariki, Mungu akuongoze na akupe neema kutimiza yale maono na ndoto ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako. Usikate tamaa, usichoke, usijione mnyonge, dhaifu na mtu asiyeweza. Usiogope wachawi, waganga, washirikina au mtu yeyote aliyetamka maneno yote. Kumbuka neno la Mungu linasema, ukisoma Isaya sura ile ya 8:10 anakuambia wataweka shauri lakini halitathibitika, na watanena neno lakini halitosimama, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.